Yako ambaye nakuachia ofisi sasa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na kuendelea kuahidi kwamba kutumia akili, uzoefu, ushirikishwaji wa watu wote nitaendelea kufanya kazi vizuri ili kuhakikisha nakidhi matarajio yake, lakini kubwa kuwasogelea wananchi, kwa sababu tunajua mamlaka kuu iko kwa wananchi ambao ndio hasa sisi tumetumwa tukawatumikie. Na kupongeza pia na wewe, naamini tuko pamoja, tumeendelea kupewa heshima hii na Mheshimiwa Rais, na tulikuwa kwenye kikao juzi, naamini wote tuko kwenye safari moja ya kutekeleza haya haya niliyoyasema. Karibu sana wilaya ya Babati, karibu sana. Hapa ndipo makao makuu ya mkoa wa Manyara. Na hapa kuna halmashauri mbili, iko halmashauri ya wilaya ya Babati ambayo ndio kubwa actually na ndio iliyozaa halmashauri ya mji. Wao wana kata 25, wana karibu vijiji 102 na vitongoji karibu 408, ambao mwenyekiti wake ni hapa Brother Noya. Lakini iko halmashauri ya mji ambayo yenyewe ni ndogo kidogo, ina kata 8, na hapo kuna mitaa hapa mjini, lakini pia kuna vijiji na vitongoji. Utavielewa vizuri baadaye. Tunayo majimbo mawili ya uchaguzi na mbunge mmoja ambaye anatokea vijijini, ni naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Daniel Barang Silo. Lakini pia tuna mbunge wa jimbo la Babati mjini Madam Pauline Gekul wako.
Hakika kwangu mimi ni muujiza. Sikuwahi kutegemea kuishi kwenye wilaya hii Babati. Juzi waambia Babati, I was like okay. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Maisha yetu yameandikwa kwenye viganja vyake. Lakini zaidi namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini. Najua Tanzania ina wananchi wasiopungua milioni 60. Lakini ilimpendeza yeye na vyombo vingine vya uteuzi kuona kwamba ninaweza kumsaidia kwenye eneo hili. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru sana, na najua ni kwa neema tu nimepata nafasi hii. Lakini tatu, nimpongeze kaka yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hai ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Babati, Mheshimiwa Lazaro Twange, kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwenye wilaya hii, ambayo imemfanya Mheshimiwa Rais aendelee pia kukuamini kwenda kumsaidia kwenye eneo jingine. Nakushukuru sana kwa kweli kwa kazi hiyo kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Najua kazi nzuri ikifanyika huwezi kufunika. Kwa hiyo hata tu nilipoteuliwa watu wakaniambia, hapo umeenda sehemu nzuri. Wenzako wameshafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo unaenda tu kuendelea na yale mazuri ambayo wamefanya. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe pamoja na timu nzima ambao mmekuwa mkifanya kazi hii ya kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mimi nimekuja kushirikiana na wenzangu, viongozi wenzangu wote ambao mko mahali hapa. Kamati ya usalama ikiongozwa na katibu tawala wetu, lakini halmashauri zikiongozwa na wenye viti wetu wa halmashauri, lakini pia wakurugenzi. Tuna magavana wetu, tuna watendaji, tuna taasisi, kwa structure zote ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukidhi matakwa yale ya kwenda kumsaidia Mtanzania au mwana Babati.